Moto kina matatizo makubwa. Mkuu wangu wa wilaya amekuja hapa mara chungu mzima na timu yake, mkurugenzi mara chungu mzima, afisa tarafa chungu mzima, lakini wataalamu wangu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa tumefika kwenye kijiji hiki. Hakuna eti kanda ya ziwa ile eti wakae Wasukuma peke yake, sijui wengine wakae Wamasai peke yake, Wachaga peke yake na nini. Ulishaona wapi vitu kama hivi? Ushaona wapi sehemu fulani ambayo eti wakae Wazigua peke yake au Wakwere peke yake? Ushaona wapi vitu kama hivi? Ndio maana nasema haya Mheshimiwa Waziri kwa uchungu sana, kwa sababu tumetoka huko, tulipata uhuru nchi hii, hakuna ubaguzi, alimradi tuishi kwa kanuni, taratibu, kwa kuheshimiana. Sasa hapa yapo maneno ambayo yanauzi uzi sana, kutaka jamii moja ikae tu, lakini wengine wote hawaruhusiwi.
Hao wafugaji wakiacha kufuga hapata enea. Hao wakulima wakiacha kulima hatutotosha wala hatutoenea. Ugomvi wetu uko wapi ndugu zangu? Tuheshimu tu, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kijiji kina mamlaka ya kupanga ardhi. Niwaombe vuteni subira, kama mbunge wenu alivyosema. Kazi yangu mimi kama naibu waziri wa mifugo na uvuvi ni kuhakikisha hii migogoro 40 nilokabidhiwa inafika mwisho. Kwa hiyo huu wa kwenu nashirikiana na mbunge wenu, maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hili limeshatoka kwako. TAMISEMI tutakaa nao, na bahati nzuri nimeambiwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi Dada Maria atakuwa hapa kesho, nitaongea naye usiku huu ili hili jambo lifike mwisho.
Katika miaka miwili iliyopita, serikali iliweza kuidhinisha shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa lambo letu kubwa ambao unaliona kwa ajili ya mifugo yetu. Lakini pamoja na hilo, serikali imeendelea kufanya makubwa ikiwemo kutoa shilingi milioni 400 na nyingine 100 katika miradi mbalimbali ya mifugo, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha afya na ustawi wa mifugo yetu katika eneo letu hili la halmashauri ya Chalinze. Yako mambo mengi ambayo utayaona kwenye ziara yako leo, lakini mimi nimesimama nikikushukuru wewe kwa niaba ya serikali yetu, lakini kwa upekee kabisa kumshukuru Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye kwa namna moja au nyingine ameendelea kuangalia mifugo kama sehemu kubwa ya vitu au njia inayoweza kumsaidia Mtanzania kujiondoa katika wimbi la umaskini.
Watu wanaojifanya wakulima kuvamia maeneo ya malisho kinyemela na baadaye kuuza. Kukatwa kwa mifugo yetu na wakulima waliovamia maeneo ya malisho, jambo ambalo linasababisha viashiria vya uvunjifu wa amani, kwani ufugaji ndiyo maisha yetu. La tatu, wakulima ambao ni wavamizi katika kijiji cha Chamakweza kukamata mifugo ndani ya kijiji cha Chamakweza na kupokelewa kitongoji jirani cha Pingo, alafu uongozi wa Pingo unawafungia zizini kwao na mfugaji kutozwa shilingi 50,000 kama gharama za zizi, huku akifunguliwa kesi ya jinai.